If I can guess your mom's name, you're gonna call her right now and tell her you cheated on her.
Hello, hii ni Habarika ndani ya Mbwile JTV. Mimi ni mtangazaji wako Mbwile JR. Nadhani siku zote tumeweza kuwa na ile hali ya kuweza kuzoea vitu fulani ambavyo vinakuwa vinafanyika katika hali ya kawaida na tumeweza kuchukulia kwamba ni sehemu ya maisha, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea kutokea kwenye maisha yetu na kuweza kufikia hatua ya sisi wenyewe kuweza kufikiria kwamba hii siyo hali ya kawaida. Hii imeweza kuonekana kwa mtu mmoja almaarufu kwa jina la Jose Lazy kutokea huko nje ya nchi ya Afrika, yani nchi za wazungu. Hatujaweza kujua kwamba ni nchi gani anayotokea, lakini ni mtu ambaye anatokea nje ya nchi. Sifa yake cha kwanza ni mentalist, lakini pia ni professional magician. Professional magician ni sehemu ambayo ndo tutakaa kwamba ni mtaalamu kwenye masuala ya usemaga kwamba ni kama uchawi.
If I can guess your mom's name, you're gonna call her right now and tell her you got your female pregnant.
Yaani kwamba ana uwezo wa kuagua akafanya kitu fulani na kikatokea. Lakini pia ni mind reader na pia ni psychological mind control.
Can't you do me a favor?
Kwamba kuna namna ana uwezo wa kujua namna gani unavyoweza kufikiri na kuweza kuwaza.
Can you put your hand out for me? Like this, yeah, like this. Give Juana a call from
Sasa tuweze kurudi katika upande wa professional magician kwamba ana uwezo wa kuweza kukwambia kitu na kikawa. Kuna baadhi ya video ambazo utaweza kuziona ambazo zinaweza kumuonyesha akizungumza na baadhi ya watu tofauti tofauti. Ameweza kuwauliza maswali tofauti pia. Kwamba anachukua nafasi ya kuweza kukuuliza wewe kitu fulani kwamba mimi nikisema kitu fulani na ikawa ndio, maana yake na wewe pia utaweza kufanya kitu fulani baada ya kuonekana kuwa hicho kitu ambacho mimi nimekisema kuwa kimekuwa kweli. Ameweza kuchukua baadhi ya mifano. Kwa mfano, ameweza kuonekana akimuuliza mtu kwamba na uwezo wa kutaja jina la mama yako, lakini pia ikitokea nimetaja jina la mama yako itabidi umuelekeze mama yako, umpigie simu kwamba mama, nimeweza kudanganya kwamba nilikuwa nakudanganya kwamba
If I can guess your mom's name, you're gonna call her right now and tell her you got a girl pregnant.
kuna mwanamke nimeweza kumpa mimba.
Not a lot of people have this name, huh?
Ni sehemu mojawapo ambayo imeweza kuonekana pia kwenye video.
That's rare.
Lakini pia kitu kingine, kuna ile ambayo anaweza akataja hata jina la boyfriend ambaye labda binti aliweza kuachana naye au mwanaume ambaye aliweza kuachana na ana girlfriend wake akaweza kumtajia jina.
I don't know, I'm getting like Shakita? Shaquita?
Kwa ni jamaa ambaye fulani anaonyesha vitu fulani vya tofauti kwamba ana uwezo wa kushika hata mkono wako na akaweza kukuambia kitu ambacho unakifikiria. Hii wewe kama mpenzi mtazamaji unafikiriaje? Na unaonaje swala kama hili kwamba tukaileta Tanzania, unaonaje tatiki hiyo kitu kwamba mtu atashika mkono wako na akakwambia kitu ambacho kinaendelea kwenye maisha yako? Hii ni ndani ya Mbwile JTV. Endelea kuwa karibu na sisi kupitia mitandao yetu ya kijamii, yani Instagram, TikTok na YouTube account. Endelea kusubscribe, kulike na kucomment ili kuweza kuwa mwanafamilia. Usisahau kulike na kushare.
If I can guess the name of your guy best friend, you're gonna call him right now and tell me you have a crush on him.
Asante. See you next time.
Okay.
Think of your crush's name. You thinking of it?
Mm-hmm.
Jason?
Yeah.
Hey, baby.
Hey, I like you.
What's up?
I like you. I'm telling you, I like you. You wanna go on a date? Like tomorrow?
Tomorrow?
Yeah.
I mean, I can, but I get off at 10.
I don't care. We can go at 10.
All right.
Okay.
Yeah. Oh, definitely.
So let's do it.
All right. Yeah, let's do it.
Yeah, we'll see you tomorrow.
I'm not gonna see you tonight.
Tonight? Tomorrow is better.
All right, that works. That works.
Okay, I will call you later.
All right.